Yes, bwana mtazamaji wa TZ Trends, tuko on top ya hoteli moja hivi, hatuwezi kutaja kwa sababu si unajua mchizi wa UK, msije mkamletea vurugu. Inakuwaje mzee wangu?
Bwana poa mzee ni alhamdulillah.
Uko vizuri? Mwanza, Mwanza kwa kina Faridi huko.
Ndio penyewe tumeingia kwenye jiji lao.
Ulishawahi kufika before?
Yeah, mimi mwenyeji sana hapa.
Mara nyingi ukifika huko ni kitu gani hasa ambacho huwa kinakuvutia, ni mbali labda na kazi ambayo imekuleta na nini?
Ni kwanza ni sehemu tu tofauti ambayo mimi na mkazi wa Dar es Salaam, kwa nikifika sehemu ambayo sio mwenyeji sana huwa na enjoy sana. Sijui umeelewa. Na cha pili, kwa kivutio kikubwa ambacho naamini napenda sana ukitumia kwa kila ni samaki. Kutoka kunipiga samaki, yani sitaki masuala ya kuku kuku sio nini, hapana. Kuku Dar es Salaam hapo. Yeah.
Miongoni mwa sifa kubwa ambayo nimekuwa nikisikia kwako, sitaki uniulize nani amewahi kuniambia. K2GA ni mtu ambaye mara nyingi anashinda ndani sana. Kwa nini inakuwa hivi? Yaani kwamba ni mtu ambaye sio mtu wa kutoka toka sana, muda mwingi yuko ndani.
Kutoka natoka kama ukiwa kuna mahitaji ya kutoka. Lakini kama kutakuwa hakuna mahitaji ya kutoka siwezi kutoka. Yeah. Hata wewe pia.
Hii ni kabla ya ustaa ama baada ya kuwa tayari kidogo kuna fame, kwa hiyo unaona kujichanganya changanya nayo pia inaweza ikawa shida.
Hapana, yani iko vipi? Kabla ya ustaa ina maana kulikuwa na issue zangu nyingine nazifanya. Kwa hiyo zilikuwa zinanifanya ndio maana natoka. Kwa sasa hivi nilipo pia inabidi kuna issues zinanifanya mpaka nitoke. Kwa kama hakuna issues za kutoka, siwezi kutoka. Naenda wapi sasa mfano? Au nikazurure tu. Yeah, yeah.
Inakuwa shida. Okay, sawa. Jukwaa la Fiesta ni miongoni mwa majukwaa makubwa sana tukizungumzia Tanzania. Na safari hii bahati imeanguka kwako, tuseme bahati kwa sababu you deserve, kwa sababu tayari ni mtu ambaye upo kwenye mainstream na unaongeleka zaidi, ina maana wameona hitaji lako kwa upande wa Mwanza pia. Wewe unajisikiaje?
Mi najiona, najisikia kwanza, najisikia poa sana, afu najiona kwa mziki uliofanyika au wananchi pia wamejaribu kukubali hizi kazi ninazozifanya na kunisapoti, na ndio maana mpaka imefikia leo kuhitajika kwenye Fiesta. Kwa kitu kikubwa ambacho naweza kuwashauri watu wa Mwanza na watu wa Fiesta karibia wote ambao wanaosubiria kwa mikoa mingine ambayo ipo. Fiesta mwaka huu iko vingi sana, iko die sana, imeshiba sana, afu ina maneno mengi sana. Au vipi? Kwa hiyo ina maana kuna kuwa vitu vizuri sana kuanzia hapa leo Mwanza na kuendelea huko mbele. Yeah.
Mchizi wa UK. Watu wa upande wako huko wako proud sana na wewe unachokifanya. Nataka kujua wewe sasa, kila ukikaa ukifikiria ni kitu gani ambacho unahisi da, mimi bwana mbona kama sijaitendea haki, kwa sababu tunaamini bado uko kwenye kuhakikisha ndoto yako itimie, au vipi? Kitu gani ambacho unafikiri wale washikaji ambao tuliwaacha, kuna washikaji ambao tulikuwa tukihaso nao pia, kuna namna unabidi ufanye pengine labda kwa ajili yao, kama sio wao hata wengine watakaokuja wakitokea kule Ukonga.
Yeah, kuna vitu vingi sana ambavyo wananishauri pia, ambia K ambao tunaokujua sio wewe ambao sasa hivi. Hilo neno waga linaniumizaga sana. Kwa naamini mwenyewe naamini kuwa kuna vitu ambavyo bado sijavionyesha kama vya K, lakini naamini kuwa muda wa Mungu ndo muda sahihi sana. Nikipambana sana nitatoka sana jasho afu nisipate mafanikio ambayo ninayoyahitaji. Kwa hiyo muda wa Mungu ndo uko sahihi, naamini tu. Na sana sana kuwapa nawapa moyo kuwa iko siku itatokea, hata ambao wapo ambao wanatamani kuwa kama mimi huko, iko siku nitawashika mkono, utafika hapa ambapo nilipo au zaidi hapa.
Sehemu ngumu kabisa ambayo watu wanasemaga ni tayari umeshafika on top, unaona mafanikio hayo hapo, lakini una stuck sehemu, yani huwezi kwenda. Ni heri mtu ambaye labda uko chini uko una hustle, huoni hujapata mafanikio, hakuna mtu ambaye labda anakufahamu sana, hakuna nini. Wewe kwa wewe ambapo umefikia tayari, hofu yako kubwa inakuwa nini yani kwenye upande wa kwamba nikidrop ama nimeshafika hapa sasa, alafu sioni kama naweza nikaendelea zaidi, ama naona kabisa mafanikio ya kuendelea, lakini kuna changamoto za hapa na pale.
Hofu yangu kubwa kwa binadamu wana tabia ya kubadilika. Ushanifahamu. Wao wale ambao unaweza kuwa mfano kama wewe, kuna watu umecheza nao utotoni, sasa hivi haupo nao, lakini utotoni ulikuwa na mapenzi nao sana. Na hofia watu ambao nilikuwa nao sasa hivi, kama siku moja wakasema kwa K kuna kitu hakiko sawa kwako, afu wakanikataa. Ndio hicho tu tunachokihofia. Lakini kwenye mafanikio mbele siyajui, sababu sijui hata kesho yangu. Kwa Mungu ndo anapanga sana. Kwa inabidi kumuomba, tunamuomba sana Mungu kinachotokea mbele kiwe kina furaha sana kushinda huzuni. Yeah.
Umemudu mzee wangu kuendelea kubaki on top, alafu hakuna skendo zile kwamba huyu bwana hii ndio bebe yake, hii nini, kitu ambacho wengi wanashindwa kuweza kumaintain hiyo. Inawezekana vipi mzee wangu?
Inawezekana kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza nakutana na Ali Kiba, aliniambia kazi yako ndio itakufanya wewe ujulikane. Kazi yako wewe ndio utawaaminisha watu. Kazi yako wewe ndio itakufanya kuwa ujulikane, wewe ndio K2GA. Sijui nifahamu eh? Naamini katika kazi ambayo ilionifanya nijulikane ni mziki. Hivi vitu vingine vinakuwa ni ziada tu ambao unaweza ukavifanya na unaweza pia usivifanye. Na ndio maana kuwa nimesimama kwenye mziki, na maana paka mziki ndio unanitambulisha mimi. Kuna vitu vingine kama ukivihitaji kuvijua, nahisi nitapenda sana siku moja wakiniambia kwa K2GA mamako yuko wapi, hebu mposti mamako siku moja, waposti ndugu zako, waposti rafiki zako ambao naamini ndio watu ambao walionifanya niwe hapa leo kwa heshima, kwa makuzi mpaka nimekuwa hivi. Yeah.
Sio unaonekana kama mwanafalsafa hivi, yani mtu fulani hivi umenyooka, yani mipangilio imenyooka.
Hamna, najaribu kujibu vile ambavyo unavyoniuliza, nisitoke kwenye njia ambayo hiyo unayotaka nijibu. Yes.
Sawa. Mimi nimekuwa nikikuona pia ni miongoni mwa wasanii ambao muonekano wao ama the way ambavyo wanavaa ni watu wa kuzingatia sana. Mfano ni mtu ambaye unapenda kuvaa sana vipens, na ukivaa watu wanasifu muonekano mzuri na nini. Pengine ulishawahi kufikiria kuja na brand yoyote ambayo itakutambulisha sasa kama K2GA? Tunaona wengine wanafanya, ukiona kitu ambacho watu wamekikubali kwa upande wake, kwa sababu tayari wewe ni mtu ambaye watu wanakufuatilia zaidi, wanaweza kaamua kuja na kitu chochote. Tumeona pia hata kwa upande wa Ali Kiba sasa hivi mna brand mpya ya Ali Kiba ambayo watu wanaitumia. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi kuna vitu vingi ambavyo vipo, nishai kufanya brand ya t-shirt nikazitoa, lakini ikawa baadaye nikasema ngoja kwanza niache kwanza, maana kuwa kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Lakini iko siku pia unaweza nikatoa tena brand ya vipensi, ikawa K2GA vipensi, itakuwa issue sana. Na itatoka, lakini kwa nitatangaza au nitasema hivi karibuni tu, Mungu atapoweka mambo yake sawa.
Nakubali sana.
Shukran sana bro.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia hata tukitafuta siku nyingine basi tuweze kupata chance ya kupiga stories hapa na pale, kwa sababu mashabiki zako wanatamani kufahamu mengi kutoka kwako. Iko hivyo eh.
Yeah, mi ni msanii, mi ni Mtanzania, ni msanii wa Kitanzania. Na nyinyi ndugu zangu wa Tanzania, muda wote mnaweza mi ni wenu bwana. Hata mimi pia na support yangu mimi ipo kwenu na nyinyi ipo kwangu mimi. Kwa hiyo lazima tuonane ili tujaribu kubadilishana mawazo hivyo.
Sawa, tuna miezi miwili, nilitaka nisahau, tuna miezi miwili tangu tumeachia project ya mwisho, si ndio?
Yeah.
Lini tena project hii?
Project nitaniachie mwezi huu wa 9. Mwezi wa 9 ukawa na mambo mengi kwenye upande wa management. Kuna vitu vikawa viko sawa, lakini mambo yatakaa sawa. Mimi nina nyimbo nyingi sana. Yaani nikisikiza nyimbo zangu za ndani na za nje nilizozitoa nahisi kama mbaya hivi. Si unaelewa?
Kwani?
Naona mbaya sababu kwa nishazitoa na watu washazisikia. Yaani za ndani ndo naziona nzuri. Kwa hiyo hata nikikaa ndani siwezi kusikilizage nyimbo ambazo nilizozitoa. Nasikiza nyimbo ambazo sijazitoa. Ili nijipe changamoto mwenyewe baada nikiingia studio nisiweze kutoa nyimbo mapacha ambayo yanaweza kawa yanafanana na nyimbo ambazo nilizozitoa. Kwa hiyo najaribu kuzisikiliza, kuzichanganua ili muda utapofikia ndugu zangu, mashabiki zangu wapate kupata kitu kizuri zaidi.
Shukrani kwa time yako.
Bwana, shukrani sana na wewe bro.